Tujikaze, tujikaze, muda si rafiki na hali si nzuri. Jikaze mama, jikaze, jikaze, twende, twende, twende.
Waombolezaji wote kwa ujumla, maafisa wa jeshi kwa ujumla, askari pamoja na vyombo vya ulinzi, majirani wote, waombolezaji wote, viongozi wa dini na serikali hapa tulipo. Familia inatoa shukrani za dhati kwa yote makubwa yaliyofanyika kwetu sisi. Inatupa picha ya namna ndugu yetu alivyofanya kazi na kuishi vizuri na makundi ya kijamii yote yaliyotajwa. Familia inatoa shukrani za dhati na hatua cha kuwalipa Mungu awarejeshee upendo sawa sawa na kila mmoja wetu.
Mimi naitwa Angelina Muhando. Marehemu huyu mdogo wake ndio rafiki yetu, tulikuwa tunafanya naye shughuli pamoja. Kwa hiyo tumeguswa sana baada ya kuona mwenzetu amefiwa na kaka yake. Alikuwa ni mtu mwema sana ambaye alisaidia wengi. Na ndio maana hata mimi nimeguswa kutoka kule mbali kwa ajili ya sifa zake, mdogo wake alivyokuwa anatuambia kaka yake jinsi alivyokuwa mtu mkarimu. Yaani hicho ndo kilichonigusa sana.
Mimi naitwa Peter Mayunga, ni mkazi wa Segerea.
Nini ambacho unakikumbuka kwa marehemu Meja Jenerali mstaafu Charles Mbuge?
Marehemu Charles Mbuge ni rafiki yangu kutokana watoto wetu walikuwa wanasoma shule moja Genius Kids. Alikuwa karibu sana na mimi na watoto walituunganisha kwa sababu walikuwa marafiki. Kwa kweli ameniachia neno moja, mtegemee Mungu.
Nini ambacho alikufundisha katika uongozi wake?
Mbuge ninavyomjua yeye alikuwa anapenda kwanza watu. Ukianzia na social, katika mambo ya social alikuwepo, mambo ya kazi alikuwa amefanya kazi nzuri sana. Nafikiri hata marehemu Magufuli alimpandisha cheo kwa sababu alifanya kazi nzuri sana. Tutamkumbuka kwa kazi yake nzuri aliyoifanya, na kwa kweli ameacha pengo kubwa.
Mtazamaji wa Suma JKT, eneo ni Kisukuru hapa Tabata Segerea, ambapo mwili wa marehemu Meja Jenerali mstaafu Charles Mbuge umewasili nyumbani kutoka katika hospitali kuu ya jeshi Lugalo. Watu mbalimbali wamekusanyika hapa kwa ajili ya kutoa salamu zao, heshima zao za mwisho, wakiongozwa na mnadhimu mkuu wa jeshi Luteni Jenerali Salum Haji Othman. Watu ni wengi kweli kweli katika eneo hili. Watu katika nyuso zao, maongezi yao wanaonyesha ni kwa namna gani wameguswa na wanaeleza uchungu walionao kutokana na msiba huu. Kwa hivyo ratiba iliyopo hivi sasa ni mwili kutolewa katika eneo hili na kupelekwa kanisani kwa ajili ya ibada maalum huko ambayo itafanyika kwa ajili ya kumwombea marehemu. Lakini mara baada ya hapo mwili utarejeshwa katika hospitali ya jeshi Lugalo kwa ajili ya maandalizi ya kesho ambapo litafanyika tukio maalum la kumwaga kijeshi ambalo litafanyika huko hospitali ya Lugalo kesho. Na mara baada ya shughuli hiyo sasa ya kumwaga kijeshi, mwili utasafiri kuelekea kule nyumbani mkoani Mara ambapo yatafanyika mazishi. Meja Jenerali mstaafu Charles Mang'era Mbuge amewahi katika nafasi zake mbalimbali, amewahi kuwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia afisa mtendaji mkuu wa Suma JKT. Kwa hivyo sisi Suma JKT tupo hapa kwa ajili ya matukio Kadha wa kadha ambayo yatajiri kwenye msiba huu. Kwa hivyo endelea kutufuatilia.